Mi nimechoka kukaa na wewe. Mimi siwezi kaa na wewe tena. Juu mimi kwa unaniforce nikuoe. Naforciwa kukaa na wewe kwa nyumba yangu. Ulikuwa unataka kuniua, ulikuwa unataka kuua mtoto wangu, ulikuwa unataka kuua mama mtoto wangu, ulikuwa unataka kuua brother yangu, ulikuwa unataka kuua shemeji yangu, mtoto wa. Hebu hesabu hizo zote, ni kwa sababu hadi 10.
So hii ndio hainge ngoja nimalize kupika. This was the burning issue ulikuwa niitia hapa nje.
Mimi hata hiyo chakula yako sitaki kukula. Mimi nimekwambia unipikie.
Uko na kitu kingine ya kusema?
Mimi nimekwambia unipikie. Hiyo chakula ukitaka kumaliza kupika, mi imagine I was told to save you, I saved you.
I thought
By now, si unaweza tafuta life kwingine tafadhali.
surely. I thought
Juu kusema tu ukweli, ni nini unataka kwangu? Ni nini ingine?
sure.
Si nilishakusaidia, si ona. Uliambia babangu akusaidia, si ndo?
Eh, uh-huh.
Alikusaidia.
Mhm.
Hadi saa hii, si umesaidika, ni nini bado unafanya huko?
Mhm. We are married right now, Johnte. How do you?
Married, acha kusema married. Married ni nini?
You are my husband, I am your wife.
Husband ya nani?
Can't you just like live like normal couples? Like one in all this drama, itaisha lini hizi stories zote zako?
Husband ya nani?
Si like nilikubali like you're my siku hizi niko na drama or any other thing. Si like nime settle like a good wife. I cook for you, I clean your place, I do everything as a responsible wife. Sasa mbona unaanza kuleta hizi issues tena? Like mbona unashinda ukikaa like nikaa haunitaki na is like I'm forcing myself here. Okay, I know nilipush hii marriage sikatai, but the fact that we are already past that, can we just like tuachane na yaliyopita? Like we just focus on the future. Like we work on making things work out. Kama maybe how, what do you mean?
Unajisikia kweli? To make what work.
Unataka niseme nini?
To make what work.
We can always make things work. You are my husband, I'm your wife. So far so good. Umeona tumekuwa na issues apart from hizi zenye unashinda uki raise saizi. Like hakuna issues.
Bana ujisikii, harusi tulifanya kwa forest. Kwa forest.
Ni nini John tunapenda?
Harusi yenye watu wamevaa nyeusi. Nyeusi. Forceful marriage. Ulifaint kwa harusi.
I didn't force anyone.
Mimi nashangaa na wewe.
I didn't I just felt dizzy. Like it's allowed. Hiyo siku I think I was so excited. Siku diet vizuri or anything, but come on. Acha, let's tuache tu your story. Like saizi si tushaoana. Like we're already in the house. Like we have like a life to focus on.
Sikia vile unasema tamu ati tushaonana. Unajisikia?
Sasa unataka niseme nini? Hatujaoana basi. Si you already married?
Yaani hata unajivunia tu kujiita bibi yangu. Surely.
Sasa Johnte, unataka nifanye nini?
Kwa hii situation yote, kwa kila kitu imefanyika.
Unataka nifanye nini? What do you want me to do? What do you, okay, sawa, sikatai. You were forced. Actually, I didn't even force you. I dragged you into a marriage. I dressed you, nikakuforce ukafika hadi. So, I mean, it was like a win-win for both of us, ama? Cindy mwenyewe actually is not even like your wife or anything. Sijui kama you feel anything to her. She's just like your baby mama.
Hiyo right ya kusema hivyo umetoa wapi?
I'm just saying, si ni ukweli ama si ukweli? Si like si bibi yako. I'm your like legally wife. Hapa.
Legally ulisign certificate yote.
Can you just stop? Cut the crap. Wacha.
I believe hata hizo vitu ulinipatia ni sign zilikuwa fake zote. All are fake. Yaani wewe unataka kuishi fake life, eh? Fake life. Unataka niishi.
Are you not happy? Okay, clearly hauko happy. Why are you not happy? What's preventing you from being happy? Like I'm being a good person here. Actually na feel like sasa when unaanza sasa ku bring vitu za kitambo. Like so far tumekuwa so good. Like hiyo siku ya wedding I felt unconscious. Ulinisaidia. We came to the house and so far nimeona tumerun things smoothly. I was actually even preparing nini before uniite hapa hivi nje.
Sijui ulikuwa una act mpole. Ati oh, hadi unalia unasema oh, sitaki kurudi huku, oh, sijui nini nini.
Sasa na act mpole.
Hiyo yote ilikuwa tu act.
So you did that out of sympathy. Said you, so you want, okay, this is what you want to mean. You don't even have like, you don't even feel anything for me.
Wewe msichana nikuulize, hiyo kitu ilitolewa ndani yako ilibeba akili ikatoka nayo, si ndio?
Unaanza kuwa rude, Johnte.
Hiyo nini unaniuliza?
Unajua na feel tu like leo tu sina energy, sina energy ya kuanza ku
Nikuulize, tulikutana wapi? Tulikutana wapi? Tangu tukutane tushaika chini tunaongea vizuri. Have we?
Sasa hii harusi nilikuwa nakimbilia, what kind of marriage life is this? Can't we just be like a normal couple outside, huh?
By the time ulikuwa unataka hii harusi sana hadi you're threatening to kill my child, haukuwa unaona hiyo, si ndio?
Because you're bringing things up vitu hazifai kukua. Like mbona sasa hii yote imetoka wapi? Like umekaa tu chini kuona, ah, things are going so smooth. Like hufai kukuwa na hivi. Like you just always have to bring something up. Clearly.
Wewe na alikwambia mimi nilikuwa nataka bibi. Nikwambia nataka kuoa.
So you don't have like the slightest feeling.
For who? Sasa kaa Cindy mama mtoto, kama Cindy mama mtoto wangu sifeel kitu.
So why did you keep me here basi? Why am I
Sasa wewe mwenye ulikuwa unataka kuniua, wewe unajisikia?
Johnte, that is the past. Mimi whatever I sometimes I do, hata unajua like tuliongea hizi vitu, sometimes I was like unconscious, like the unconscious part of me. Sasa like nilikuwa nataka kufanya hizi vitu like nikitaka. But right now I'm willing to settle. I'm willing to start a family with you. I'm willing to be a submissive wife if that's what you want. I mean, like tayari nishakuwa housewife, what more do you want?
You willing to start a family?
So, okay. So what's the point of you dragging me out of the kitchen? Si basi ningeendelea tu kupika, tuendelee basi kunyamaziana like what we usually do every time. Actually nimeshtuka that you want to talk to me. I thought it was like something good. Kumbe ni
What is something good? Mimi nataka utafute maisha ingine. Ulikuwa unasema the covenant inakufungia usipate bwana, si ndio?
what do you mean tafute maisha ingine?
Now that the covenant is fulfilled, so we go tuachane, we divorce or whatever it can be.
Mi sitaki kuenda. Sasa mbona tuna divorce? Me want to start over here. I don't know. I think you'll just have to like learn to love me. You'll have to learn. Mi sitaki kwenda mahali popote. I'm happy here. Like I'm just so happy. At least life yangu haina drama for once. So
Saa zingine unaambiwa trust your parents. Mimi hata sijui babangu aliniingiza huko akifikiria nini.
sasa surely, what do you mean?
Fanya hivi, eh? Nilikwambia nitakusaidia kutafuta penye utaishi. Uende uishi huko kwingine. Me I want to live my life. I want to live my life alone.
Mi sitaki kukuacha, that's the thing.
Ah. Sasa nini unaniambia? Mimi hizo si vitu nataka kusikia.
Sasa Johnte, honestly, si tushakuwa wow.
Tushakuwa nini?
Sasa why you bring everything up? Like si just ukuwe too positive, like ukuwe willing to learn. Like I don't understand you by the way at this point. Like ni nini sifanyi right? What am I not doing that is like I'm trying to do literally everything you asked me to do. Na sasa sielewi. Like what am I missing? Like mbona sija, you're just making me think so hard and you stuck hiyo. Unanifanya kila saa niji second guess. Don't put me in that position. Like I was willing to change. I think right now I'm so changed. If you haven't noticed. I don't know where your wife is, but she's here.
Wife mgani?
Si mimi ndo wife yako, what do you mean? Unafikiri utapata bibi mwingine sasa huku nje? We're already married, come on.
Na alikwambia nataka bibi? Hiyo tu ndo swali nakuuliza. Hebu niambie. Mimi niliwahi kuja kwako nikamwambia nataka bibi?
So you want to stay, you want to stay like, okay, you wanted, not you want. You wanted to stay like all your life, like please, kuna kitu ingine ya maana unataka kuniambia?
Unajua hata kwa relationship si wote ni wakubwa. Unajua unaenda unakutana na mtu, you know him and all that and all that. It's a process. Wewe hii Mungu wangu.
Sasa nimekwambia siko willing like kunilearn.
Sasa nikuulize. Hebu that's not hebu
Si like I'm patient enough. Ama
kumbuka vile tulianzanga. You came. Ulitokea makaburini, niliambiwa hivyo na ulikuwa mguu tupu.
I had forces driving me. I was coerced to do things I did. That is in my past.
Ulikuwa
Can you please not dwell in my past?
unataka kuwa brother yangu kumuua. Akakushinda ukakuja kwangu. Kwangu mimi nikuli. Hizi vitu zote unadhani nitasahau tu hivyo haraka?
Mbona basi ulikubali kunioa? See, I thought you wewe ndio ukubali kunioa, like you already past this everything.
Past what?
Past everything.
Nikubali kuwa juu ulishika mtoto wangu. Ulikuwa unataka kumuua. Ulikuwa unataka nifanye? Nikuachie umuue? Ama nikuachie upatiane? Si ndio?
Johnte, we can always start. Like ukuwe tu willing. Okay, ni sawa, fine. You don't want that, fine. But you can always like relearn. Like I don't know, like get to know me as a person, eh? Learn to Like observe, like nijue, like I feel like you are so biased, like unanijudge based on my past. That is like already past me. Like I'm really changed, trust me. Like I'm totally like a new person. Like I don't know what happened, but I'm so different.
Uko na bahati hata na kujudge according to your past. Nadhani ungeua mtu hata ningekuwa na wewe hapa saa hii.
But you know very well, hata una vile mnang'ang'ana na babako, si alikwambia you just take care of me? Like why is it being, mbona unachukulia ni kama ni burden? Why you taking me as a burden? Like it's just like a responsibility, how you can oblige to your wife responsibilities. Like don't make me feel bad or worse than I already am feeling. Huh? Unaonaje? Si wewe uliambiwa you take care what, okay, so niende alafu nani ataniangalia huku nje?
So unajitetea jina babako.
But your father, wherever he is, he won't just be throwing words or advices. You know him. We both do. So like, sasa
Unajua eh? It's not about that. Actually, I don't hate you. That's one. Najua unaonekana kuchukia.
you don't hate me and it's clearly, it's written in your face. Like, huni hate sawa. What do you do to show that you love me? I can't even feel okay. Sijui hadi kama nimeolewa, but whatever this is, I am willing to wait.
First of all, nilikuoa by force, ndio? You forced me to marry you. Which means there is no love, there is no love there.
For how long tutashindilia hiyo story za
There is no love there.
Okay.
Acha kusema for how long.
Okay. Sawa.
My father's mercies ndo zilifanya tena nikakuoa. I tried to understand him and I know my father. And I know the reasons why he wanted me to marry you. Taking your power was not even one of them. Niseme taking your power haikuwa the most important one. I know him. He wanted to do good to his covenant. Ni vile tu hawezi niambia, but I know him. Which means my father did not accept me to marry you ati ndio sijui nikusaidie nini. No. He wanted me to marry you because he wanted me to marry you. Mimi sijakataa. Lakini sasa unajua I don't know you, you don't know me.
But you can always know me. Like this time, like I'm here, what do you want to know? Like I understand it's a work in progress. I understand we have never done this before. But at least I'm willing, come on. Like I'm willing to like start this. Why mbona nipe hizo macho? Like are you not willing to even put it add some effort, some work, like let's get to know each other. Umesema we are grown-ups. You all know like what you want. And I think I want you. I don't even think. I'm sure of that. Like I want you to be like the father of my kids, be my hubby. What?
Una bluff hapo, unadhani nini? Unadhani unafanya mchezo hapo. Hebu sikia, you want me to be the father of your kids? You want me? You want me? Nikuulize, if you had married my brother, ungekuwa unamwambia the same thing, si ndio?
Can we not talk? Let's not just talk about that.
No, no.
Can you please like
Hiyo ina prove that there is nothing you feel for me. So hivyo acha kujidanganya hapa. Tusidanganyane.
Johnte, I said I am willing to relearn, learn anything. Like
Kuna mchezo.
so the way hauni nikitry, like literally hauni nikiput in some work. Actually wewe mwenye hapa mtu mwenye hafanyi anything ni wewe. Like literally. Like
Nifanye nini? Hebu niambie nifanye. Nataka kukusikia. Hebu nifanye nini?
okay, for starters, unaweza anza kunijulia hali, at least just stop walking around the house like sisi ni ghost. Like you barely talk to me hata like hauniulizi what I want. I'm always the one who's like talking. I don't know. Like I feel like I put in most of the work and it's sometimes draining. Actually, see sometimes all the time.
Kwa hivyo ni good morning tu unataka.
Stop being sarcastic. You know that's not what I'm asking.
So umesema oh sijui just say hi unijulie hali. Ni good morning tu unataka.
More. I want more.
Si nimekupatia time ujieleze. Wewe umeniambia umeelewa in so umeeleza in a thousand words.
Unajua simaanishi hivyo. Like we actually sleep in the same bed. You barely touch me.
Eh, ebo, bobo. Ebo.
So bas sawa, unataka nikuwe sister yako kwa hii marriage? If that's what you want, Ni sawa, but as long as I'm not leaving. If you're willing to make this marriage work, I don't know.
Remember,
I really don't know. Like, unanifanya ni feel too like I don't know what to think again. I told you I want you.
you have been, listen, you have been,
I want this to work. I am willing to put in the effort. I'm willing to put in the work. Why are you not willing to do the same? Like ni nini?
listen, we have been living here with you for only 3 days. Tumeishi nawe kwa nyumba yangu. Nimelala nawe siku moja.
So,
Na hiyo nimechoka, nilikuwa nimechoka. So do not, usianze kujijazia vitu zako hapa ati oh nini, wacha. Wachana nayo. Kabisa. So please, please. Hizo vitu unasema sijui oh nini, please. Ni nini tu
Ni nini but okay. Iko hivi basi, what do you want me to do? Like whatever you want me to do, say it, name it, I will do it.
utafanya.
Yeah.
Utatoka uende.
Mi siwezi toka, unataka nitoke niende wapi sasa, Johnte, honestly? Okay, ni
Nikikuletea divorce papers utasign.
sawa, why are you being ni nini, mbona unataka sasa niende? Okay, what's your reason for me going? Hakuna vile nitaenda. Ask me anything else but usiniambie niende.
Sasa nimekuwa by you umeniforce nikuoe. Nataka tena kuniforce nikuwe bwana yako.
Sikuforce, Johnte.
Nataka kuniforce nikupende.
Mbona unaiweka hivyo? Lakini honestly, like why do you always have to keep on dragging this thing? Like, sijasema uniforce anything, but at least ukue like nione tu like umeweka some effort, at least kuwa na hiyo like nikuwa unataka kunijua, going to know what I like, what my dislikes.
What
For crying out loud, we live in the same house. If you haven't noticed by now. Na sijui unataka tuendelee kuishi tu.
tulikuwa tulikuwa tunaishi na Cindy this same house and that never happened.
Okay, good thing I'm not Cindy here, okay? That's the good thing. Mi si Cindy, mi sijui unataka tuendelee kuishi aje.
Hiyo kitu unataka it's earned. It's not just given.
Okay, so how do you want me to earn it? What do you want me to do? Like, tell me, Joy, do this, do this, do this. Nijue ni sawa, this is what my husband wants. I do this, I do this. I ask you, are you happy?
Acha kuniita bwana wako.
Sasa sijui utaendelea kuwa in denial for how long, but the fact remains you are my husband.
Till the day that my father atakuja and explain everything to me and why he did this.
Your father was not, he wasn't mad or anything.
Consider me not.
Like, alijua akikwambia, come on, we can work things out. Like, we can be the best we've like ever dreamt. Like, we can be that best couple, best combo. Like, I don't know. Wewe tu unakuwa tu like ule mse tu stubborn each and every time. Na mimi sijui, like, I don't know where you're getting this aura. Sijui unatoa hii energy. Like, please, can you just try to change everything? Like, it's so draining on my side because sijakwambia. Me, I'm not willing kuanza kuzeeka hapa kwa hii nyumba yako, by the way.
Si uende.
So, siwezi enda sasa. I don't want to go. I want to start something here. I want to start a home. I want to establish one.
Mimi hakuna, mi sijasema sikutaki hapa, hiyo sijasema. Mimi sijasema
Mi sitaki kuenda. Nataka tuanze life na wewe. I want to do this life with you.
unatoroka na unamjua. Na unamjua.
Ni nini mnakimbia?
Huyu si ni rafiki yako?
Unafanya nini hapa?
Wewe ndio unafaa kuwa nakuuliza unafaa nini hapa?
No, unafanya nini hapa?
Ni nini? Kwani unijui?
Can you just ask her to leave?
Ask her to leave. Mimi natafuta umetokea wapi?
Yes.
Hiyo haifai hata kuwa inakusumbua.
Please, can you just leave our home? Just leave.
You can, yani unaweza sema our home. Mi nimekuja kukuchukua kwanza.
Jonte, please, please mwambie aende.
Ni nini wewe?
Please mwambie aende.
Mbona mna behave weirdly?
Has anyone seen you coming here?
Sasa mi nimekuja kukuchukua hizo mambo ya
Answer the damn question. Kuna mtu ameona ukikuja hapa?
nani anataka kujua kama mimi nimekuja kukuchukua.
Umetokea wapi? Unafanya nini kwangu?
Mwambie tu aende.
Wewe msichana wewe ndio nilikwambia wewe utakuwa msichana wangu wa kwanza actually wewe si wa kwanza.
Hiyo sio shida yako.
Nitakutandika.
Wewe nayo umeshinda ukitaka kunitandika, si unitandike?
That's not how to speak to my husband to begin with.
Eh, wewe.
And the next thing, I want you to leave.
Wewe umefanya nini huyu? Mbona ananiongelesha hivyo?
Nataka uende, Grace.
Kwani unijui?
With all due respect, nataka uende.
Mbona unajifanya unijui?
Wewe ni kama upendi maisha
I knew you, I don't know you
Mbona
yako, si ndio?
saizi.
unajifanya unijui? Wewe umefanya nini mwenzangu?
Wewe ni kama upendi maisha yako, si ndio? Si ndio?
Unajua?
We want to ask you nicely, leave our home. Enda tu, wewe tu enda tu.
Mimi hizo sijui nguvu mko nazo kutoka kwenyu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi hizo mimi sitaki kujua, umesikia?
Wewe umefanya nini huyu?
Wacha kuniuliza.
Mbona ananiongelesha
Why are you
Si ni rafiki yako,
hivyo?
being so stubborn?
simuulize.
Mbona uambiwi kitu na usisikie?
Si ni rafiki yako,
Unajua I've been
Like, just go.
simuulize.
looking for you all through.
Why are you looking for me? Why are you looking?
Huyo ameshinda amekuficha, so unaniuliza nimekuja kufanya nini?
We.
I mean, if he's my husband, where am I supposed to be?
Oh my God.
Okay, not now.
What is going on?
Wacha kuleta kelele kwangu.
Hakuna pa kelele naleta, si utulie.
Grace, unaleta kelele literally.
Relax. Nyamaza.
Haya.
Nini mbaya na huyu beshte yako?
I don't know.
Fanya umetoka wapi?
Hiyo haifai kukuhusu.
Nimekuambia na nilikwambia,
Jibu swali, umetoka wapi?
Wewe na wewe.
Listen.
Na ni nini nakufanya siku hizi?
Nini?
Wewe amekufanyia nini? Wewe umefanya nini mwenzangu? Mbona uko hivyo?
Listen to me.
Na amefanya anything?
Oh my God.
Ni nini mbaya na huyu msichana?
What's wrong with these people?
Upende kusikia. Nilikwambia ile siku takase, enda uambie wale watu wako. I don't fear them.
Mimi hata sikuelewi.
Let them come.
Mimi ngoja.
Umesikia? Na wewe ndakutandika, unafanya nini kwangu?
We ni nini mbaya? Mimi nimekuja kuchukua rafiki yangu.
Umetokea wapi?
Wewe kwanza,
Umepitia wapi?
Rafiki Yahoo?
Listen,
sisters are
Come on.
umepitia wapi?
looking for you.
Sisters, I'm not coming back.
Yeah, we are going back.
I'm not going back. I'm sorry, but I'm not going back.
Ni nini mbaya mbona wewe?
Sisters. Sisters ni nani?
Si wachane na beshte yangu.
Sisters ni nani?
Wewe hiyo sio haikuhusu.
Amefungua kanisa. Sisters ni nani?
Mimi sijui hata mbona unaongea sana. Hebu nyamaza.
It's a long story, nitakwambia.
Wewe, we are supposed to go.
It's a kind of group.
Chukua tu everything you wanna take, we just go penye tunaenda.
Toka.
No, I can't leave my husband's
Toka.
We ni nini mbaya na
Rudi vile umerudi.
house.
wewe?
Rudi vile sijui umetokelezea, umetokea wapi hapa.
Hakuna place naenda.
Rudi penye umetoka.
Unaona? Venye nimetokelezea ama nimetokea hiyo haikuhusu. Sijui mbona it's bothering you.
Grace, tu uende tu.
Na we ni nini?
Just stop causing troubles.
We are supposed to go with you.
We already have enough in our plate.
You ebu just go.
Like, just stop causing trouble.
We hata toka, sijui mbona unashinda umesimama mbele yangu.
Because it's
Unajua ni heshima yangu kwa wanawake na inaniweka hapa na wewe.
Grace to enda. Please.
You know I've been looking for you. You should not be talking to this guy over here.
He is my husband, for crying out loud.
Oh my God.
Nini unataka nikwambie?
Mbona unashinda ukisema hivyo?
Because he is. Come on. Nini?
So achana na huyu mtu hata kusaidia. We are supposed to go back.
So you're then so apparently wewe unajua kenye itanisaidia.
Toka. 1
Si mimi sijui.
Na hakuna penye naenda, acha nikwambie.
2
Grace, stop causing trouble.
What's wrong with this guy?
Just go. Grace,
3
This guy anakudanganya. Na hakuna kitu atakusaidia.
4.
Ni nini wewe unanihesabia vitu? Oh my God. What is wrong? Ni nini?
I don't want this to get any physical.
Mbona? What? What is wrong with you? What? Mbona mnaangaliana ni kama hamjuani?
Babe.
We are supposed to go.
Mmefanya nini? Babe.
Hakuna kitu nimemfanyia.
Toka kwangu.
Niende mbona?
Toka kwangu.
No, she's the one who's leaving.
Twende.
Toka kwangu.
Ni huyu anaenda, si mimi.
Kuja ni wewe ndo tunaenda na wewe.
No, mi naenda wapi? Mi niko huku kwangu. I'm not going with you.
Achana na huu mtu atakusaidia.
Ah ah. Hapana, mi siendi.
Tunaenda na wewe.
Siendi. Siendi.
Toka kwangu.
Acha kunifukuza please.
Oh shit.
Aki siwezi enda. I just can't afford to leave now.
Sio twende haki please.
Please, please, please. Don't force me to leave.
Achana na
I will kill you.
Please.
yeye.
I've killed before.
Stop. Leave me.
Na sasa sasa hii hutaki achana na
Toka kwangu.
Please.
huyu mtu atakuua.
Please, I still you're ruining my marriage.
Ni nini baya?
Acha, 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 Grace, please usini.
Aki please twende, twende, twende.
I don't want to go.
Achana na huyu mtu atakuua.
Sitaki kuenda, Grace. Sitaki kuenda, Grace.
Toka kwangu.
Achana na yeye.
Acha niambie bwanangu ache kuenda.
Nakwambia achana na huyu mtu hatakusaidia.
Please.
Toka kwangu.
Please, let's go.
Umemfanyia nini?
Hakuna kitu nimemfanyia.
No, one minute was telling you to know, alafu tena
Ona nisi nilikwambia. Nilikwambia achana na huyu mtu na usikii. Guy,